Warembo wa Miss Valentine Green View Executive jijini Mwanza wakionyesha ufundi wa kuzipindisha nyonga, ikiwa ni muda mfupi kabla ya kuanza kinyang'anyiro cha kumsaka mrembo kati yao, shindano lililoandaliwa na Green View Executive. James William aliyemwakilisha mkuu wa mkoa katika shindano hilo anasema mashindano ya urembo yana faida kubwa licha ya baadhi ya jamii kuwa na fikra potofu.
Shindano hili lina tija na ni faida kubwa kwa mkoa wetu wa Mwanza na kwa taifa kwa ujumla. Moja ya sifa kubwa na wito wa serikali ni kutoa ajira kwa vijana wetu. Taasisi ya Green imeweza kutoa ajira.
Kwa upande wake, Saidi Nasoro aliyepewa jukumu na management ya Green View Executive kusimamia shindano hilo anasema wazazi na walezi wanapaswa kuondokana na mawazo kuwa urembo ni sehemu ya uhuni.
Watu wengi wanadharau mambo ya urembo, wanadhania urembo ni uhuni. Lakini sisi kama kampuni ya Green View tulichukulia hii kitu tofauti na muonekano tofauti. Mamisi wetu tumewafunza vitu mbalimbali. Mamisi wetu tumewafunza jinsi ya kuishi na watu. Tulikuwa nao kwenye tour, tumetembea hospitalini, tumeenda kwenye vituo watoto wanaoishi kwa mazingira magumu. Kwa kweli wamejifunza vitu vingi. Hivyo naomba wazazi, walezi waliopo hapa, mwakani wakisikia tena kwamba tunaandaa shindano hili, waweze kuwaruhusu mabinti wao.
Na ndipo ilipofika wasaa wa kutangazwa mrembo wa Miss Valentine Green View Executive.
Ni nani?
Tilata.
Mshiriki nambari 6.
Kufuatia kutangazwa mrembo Miss Valentine Green View wa mwaka 2020, Pelus Majula ametia kibindoni kitita cha shilingi 800,000, cheti na ajira ya kudumu katika kampuni hiyo ya Green View Executive. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.